Bana, yes of course bana, karibu sana kwenye exclusive interview ya Kasi Media. Jina langu Metogo V Galaxy 96 Mr. Scratching Form. Of course bwana, kama unapenda kuvaa vizuri basi najua lazima una urafiki na ma stylish. Sasa siku ya leo nimekusogezea moja ya mtu ambaye anafanya vizuri sana kwenye masuala ya kuvalisha watu hivi. Na juzi kati hapa amemvalisha msanii Nandy kwenye harusi yake na akapata maoni mazuri sana. Tukasema itakuwa ni vizuri sana tumcheck, tuzungumze naye, atueleze ni namna gani yeye anafanya kazi zake. Anafahamika kama Nelly Swamte. Niko naye siku ya leo hapa. Brother, mambo vipi?
Safi bro.
Uko fresh?
Kabisa.
Bwana, kwanza tuzungumzie muonekano wako hapa. Hivi kwa mfano mtu ambaye anataka aonekane kama wewe zile ulivyovaa hapa, itakuwa na nini hasa?
Mimi nafikiri ni mawazo tu mwenyewe. Kwa mfano kama mimi hapa nipo normal. Hapa niko normal tu, nipo na mkato wa kiofisi. Nafikiri mtu akiamka tu asubuhi ajue tu namna gani anaweza kujipangilia kutokana na siku yake jinsi inavyokuwa. Sometimes unajua mtu akiamka asubuhi nyumbani anaweza kuwa na mood tofauti. Unaweza kuwa na mood ya furaha, ukawa na mood ya huko unakokwenda sasa hivi uko sende kuwa na happy kabisa. Kwa hiyo huwezi kuvaa nguo, yani the way utakavyojifeel comfortable kwenye siku yako ndo vazi lako la siku inatakiwa liwe hivyo. Yeah.
Na kuna kitu kimoja hivi watu waga wanapenda sana kubishana kuhusu masuala ya kuvaa. Kuvaa vizuri ni uvae simple ama uvae vitu vingi alafu micheni nini mikoti na nini, au uvae kama wewe ulivyovaa hivi simple alafu una shine. Kipi hapo ni kizuri kwa nyie mastylish ambao mnakiona kinakaa sawa?
Sisi ni simple.
Simple.
Kwa sababu nikisema mimi ni wake, mtu wangu na yeye atafanyaje? Sisi tunabidi tuvae tu simple. Kabisa mimi ni create kitu ambacho cha kumfanya mpaka mtu wangu au ni customer wangu aweze kuwaka, avae kitu kizuri kikubwa. Mimi kivaa zangu simple, nafikiri itakuwa na topic kwangu kwa sababu ya kumfanya mteja wangu kujua vitu vingi ambavyo mimi sina. Yeye anavyo, kwa sababu tukifanya kitu nini kitakuwa sawa. Kwa hiyo nafikiri hivi ni simple na kusawa kwa sisi ma designer, my stylish, yeah.
Okay. Sawa. Hivi taarifa za kwamba umefanya kazi na Nandy zenyewe ziko sawa ama watu wanaongea?
Ziko sawa.
Ziko sawa. Kuna kijana ambaye yuko mtaani anataka Nelly ajue story yako iko vipi, una encourage kwa maana mwambie bwana, njia ambayo mimi nimepitia ni hii na hii na hii. Before hujaanza kufanya kazi na wasanii, kuna mtu anataka afahamu njia yako ulianza vipi hasa mpaka leo umefika stage hii, kwa maana ni stage kubwa kweli. Ilikuwaje?
Okay. Story ndefu kidogo, labda niongeze kwa ufupi.
Itakuwa vizuri pia.
Okay, sawa sawa. Mimi nimefanya kazi kwenye kampuni mbili kubwa. Yes. Sisemi kama ni kampuni, ni madesigner wawili wakubwa nimefanya nao kazi. Nafikiri huko ndo nilianza kupata ideas, kujifunza vitu. Kwanza kabisa nimefanya kazi kwa Ken the Brand. Nafikiri watu wengi wanamfahamu Ken the Brand, ambaye alifanya sana kazi na Wema before.
Okay.
Yes. Sana sana Wema, Lulu wote shafanya kazi. Kwa hiyo nafikiri wale mastaa wanakuja hapa tuko tunawaona. Kwa hiyo mimi tayari na ile element ambayo nayo ya mastaa wote, element yake mimi nayo kupita kwa brother.
Ulikuwa na passion.
Yes, nilikuwa na element before. Muda mrefu sana tuko kuna sehemu inaitwa Salasala Mbuyuni. Tuko kule muda mrefu sana, miaka hata ishapita huko. Wakati ule Wema uko on trend, yeah.
Ilikuwaje? Yaani ulianza tu kwa kusema kama kiurafiki hivi, naye nashinda kwa brother yangu naenda pale nakaa, ama ulianza ile uko shuleni una shine unafanyaje? Ilikuwaje mpaka ukafika pale? Yaani kuna kijana ambaye anatamani ajue ulianzia wapi hasa siku ambayo ulikaa ukasema da, mimi ni stylish.
Mimi kwanza nimejifunza kazi nilikuwa niko mkoani. Sisi kwetu Ruvuma, Songea.
Okay.
Yeah, mimi mtu wa Ruvuma. Kuna ndugu yangu, binamu yangu sasa hivi marehemu, ndo kanifundisha hii kazi, japokuwa alikuwa kwa ugumu ngumu sana. Unajua zile kwa sitaki mambo ya kushona hivi mambo nini, kwa sitaki sasa hivyo vitu kabisa. Kwa hiyo kwa ni force nifanye kazi, kwa hiyo nikafanya kazi kule, nikaelewa kufanya kazi, baadaye nikafungua ofisi yangu kule kule nilikuwa mkoani Songea Ruvuma. Sasa ambako mimi nakokaa na nakokaa Ken the Brand ni kama sisi nyumba yetu ya hapa, wao ni kama nyumba ya tatu yake.
Ah, majirani.
Songea Ruvuma.
Sasa
Sasa nafikiri alipofika kule Songea yeye mwenyewe kuja kule kwao kulikuwa na shughuli ya ndugu yao. Kwa alikuja kule Songea kwa ajili ya kuja kusherehekea shughuli hiyo aliyofuata kule. Kwa hiyo sasa alikuwa na ndugu yake mmoja ambaye alicheleweshwa kushonewa nguo yake kwa fundi aliyempelekea. Kwa hiyo sasa akaulizia, hapo kuna fundi gani jirani hapa niweze kumshonea ndugu yangu nguo?
chapu ya.
Yeye akasema bwana fundi yuko pale jirani, mdogo wako pale kamwangalie. Kweli kafika pale, mimi simjui nijui wakati huo. Kafika pale bwana bro, safi bro, kwema kwema, safi safi. Mimi ni fundi bwana, naomba unisaidie nishone nguo ya ndugu yangu hapa kwako. Unajua brother uko na roho nzuri eh.
Sure.
Isimini kwamba ile siku labda ningesema labda sina nafasi kwangu, nisingefahamiana naye mpaka hivi leo, nisingekuwa hapa nilipo. Lakini ile moment ile niliposema bwana brother, okay fine.
Mashine ya kufanya kazi. Mpaka leo niko hapa kwa sababu inaweza kusema kwa sababu yake. Kwa sababu alivyoona ukarimu wangu kwake, nimempa mashine, anampa vitu vya kufanya bana, kasi huu, pasi, fanya hiki, fanya hiki, anafanya hivyo. Kwa hiyo mimi sikujua kama designer mkubwa. Sasa siku nimekaa tu kule kule, maisha yakawa sio mazuri Songea, nikapiga simu kwake. Bana brother, mambo vipi? Poa poa. Mimi niko Songea, lakini mimi mamangu hajakaa sawa, naweza nikaja Dar es Salaam. So mdogo wangu njoo, ina shida. Wewe si fundi pale pale? Akasema yeye njoo mjini. Kwa hiyo kabisa nitoke pale nikaja zangu Dar es Salaam. Lakini nilipofika huku mambo fulani vya kukaa sawa, kwa sikufikia kwake, nikafikia kwa ndugu yangu fulani hivi kule unapaita basi haya.
Okay.
Basi haya niko nakaa kule kwake. Kwa kazi zikawa nyingi nyingi za kufanya, unajua tena ushafika mjini mambo ni mengi. Unajua sisi vijana tulikuwa na ule umri wa foolish age.
Okay.
Tamaa zikaanza kuwa nyingi nyingi, basi nafanya kazi na acha, nafanya kazi na acha, kisha nikasahau masuala ya stylish kabisa, nikasahau. Baadaye nikakaa nikasema kweli kabisa niingie kwenye kabisa nijikite kwenye masuala ya stylish. Kwa hiyo nikampigia na simu kwa mara ya pili, mdogo wangu wewe, nafasi ipo, njoo tu. Ndo nikaenda.
Yaani unafika muda wote ule hujamcheki.
Baadaye sikumcheki tena, sikumcheki tena. Unajua tena, kumbe hapa Dar es Salaam, kumbe ndo mjini, kwa hiyo mambo yakaanza kuwa mengi.
Piga ujana, baadaye turudi kazini sasa.
Baadaye ndo rudi kazini sasa, ndo hapo kuja kukaa pale kwake nikafanya naye kazi. Kwa hiyo nashukuru Mungu sababu nilikuwa tayari na element ya ufundi toka muda mrefu. Nilipokaa pale kwake kweli mambo yakaanza kuwa mazuri. Najifunza, japokuwa yeye unajua bwana, mtu ushakaa kwake hataki kujua kila kitu ambacho anacho.
Kesho.
Ya kuwa akifanya hichi mimi nakuwa naangalia, sababu yeye ukataji wake wa nguo huwa anakataa kwa pattern. Kwa hiyo zile pattern nakuwa nazichukua nazihifadhi. Sometimes kupata muda wangu nachukua kitambaa, nachukua pattern yake naweka, nakata mwenyewe, naweza kushona mwenyewe peke yangu, hata hahitaji.
Hizo pattern ni nini hizo? Kuna mtu ambaye hajui kwa sisi ambao soma.
Pattern ni kitu ambacho kitu cha mfano ambacho kishakatwa, yani kishawekewa njia ya kupita.
Oh. Kwa bado tu kushona.
Unawekewa tu bana papo, unaweka pattern then unakatia mule alipokata mwenzio.
Oh.
Yes. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo nilikuwa nafanya vile all the time.
Sawa.
Akikata hiki nachukua nafanya hivyo, ile nakata nachukua nafanya hivyo. Kwa hiyo sasa ile ikanipa motisha zaidi. Kila akinipa kazi yake nifanye, nilikuwa naifanya kazi yake kwa ustadi, kwa uzuri kabisa. Ananipenda. Sometimes kuna kuvesha nguo ananichukua, sababu sisi tuna kitu kimoja ma designer. Ukienda kuvesha nguo saluni lazima uende na timu yako. Watu wawili au watatu waweze kukusaidia ili kazi iende kwa haraka zaidi.
Team zaidi.
Yeah, sha. Kufika pale kwa ananichukua naenda kuvesha wote, mimi na yeye namwangalia anachokifanya na nini. Unajua mtu kama una talent ya kitu ambacho unacho tayari, kitu kinakuingia tu wenyewe automatic. Yaani sio lazima ufundishwe. Yaani kama kitu ambacho tayari unacho, element unayo kichwani mwako, yaani sio lazima ufundishwe.
Sawa sawa.
Kinaingia tu chenyewe.
Unajiongeza.
Pale pale kwamba okay anafanya vile na kuona okay anafanya hivi, kuona kuna jiongeza. Kwa hiyo ile kazi ikaenda vile ikaenda vile, baadaye kuna mtu pia akanipenda, akani approach, nikamwaga bro Ken the Brand, akanimwaga mwana brother, mimi nafikiri kuna sehemu nataka nikafanye kazi, akanipa blessing kwa sababu wangu nenda na shida.
Inabidi uondoke.
Nikatoka pale nikaenda kwa Maznat.
Hapo baada ya kufanya muda gani kwanza kwanza?
Pale nikaa kama miaka miwili hivi, miaka miwili si mitatu.
Mitatu.
Nilikaa pale kwake.
Sawa sawa. Aha.
Kwa hiyo nivyo akani approach mtu mwingine anaitwa Maznat, kama unafahamu, anakaa yupo Mikocheni, ofisi yake kwa Mikocheni. Kwa hiyo nikafanya pale kwa Maznat kazi. Sasa watu wanajua, watu wakaanza kuniamini huku nje. Wakawa nipa kazi za pembeni.
Yaani ukifika pale bwana, cheki yule kijana wake yule msaidizi yule.
Mcheki yule kijana wake pale yuko vizuri sana kijana. Kwa hiyo sasa hasa kazi za nje zikawa zinaanza kuwa nyingi, kazi za nje. Najua nje ya ofisi, najua za mazingira yao yapo na najua watu wanaelewa.
Naelewa sana.
Kazi za ofisi nje, kazi zinapigiwa simu na watu ambao siwafahamu, kazi zinaanza kuwa nyingi. Nasema okay. Sasa kumbe tayari nishaanza kuwa mkubwa, nishaanza kujiona kama na sasa kumbe watu wananiamini, nafanya kitu kizuri. Fine. Hapa nifanyaje? Kabisa nimuite mama, Maznat mwenyewe kamuita. Mama popote ulipo nakushukuru sana kwa sababu yule mama ana roho nzuri sana bro, huwezi amini. Pale ofisini kwake kulikuwa na mafundi hao watatu. Alafu mimi nikawa ndo fundi wa nne. Alafu wote ni watu wazima. Wana familia zao na nyumba zao. Yaani wote watu wazima kabisa, watu wazima kabisa. Mimi ni kijana peke yangu. Mimi nilivyoingia pale nikaanza kubadilisha industry nzima ya ushonaji wa pale ndani. Yaani mimi nilivyoingia pale nikabadilisha kila mfumo wote, nikabadilisha ushonaji nguo. Kwa sababu pale kuna sisi ili nguo ishape vizuri kuna vitu ndani tunaviweka zinaitwa corset au boning. Watakuwa wananifahamu wengine ninachokizungumza. Kwa sasa zile boning pale kwa waweki before. Mimi nilipofika pale nikaanza kuweka mfumo wa kuweka boning na corset kwenye nguo. Kwa hiyo akasema okay, kwa sasa wale sasa nikaanza kuwa teach wale watu, wale wazee nikaanza kuwa teach pale na wafundisha. Sasa nilipofika sasa naona kuwa na kazi nyingi, mama yule akaniruhusu niondoke, japokuwa Alikuwa anaumia bado ananihitaji, alafu yeye ajenda hajafikia malengo yake ambayo anahitaji.
Ushaongeza kitu yani.
Wateja wakaanza kuja pale kuwa kidogo artist wanakuja na hivyo
Yaani ni sana Mayele umtoe Yanga kati kashakuwa mfungaji bora.
tayari. Kwa hiyo bi mkubwa kikula alinielewa, yani mama namheshimu sana, mama na roho nzuri kabisa, yani Mungu amjalie. Kwa hiyo lakini akanielewa sana, mwanangu, kama unataka wewe niambie unataka nini, mimi nikupatie, tufanye kazi.
Baki.
Ubaki, nikupe mashine ufanye kazi, nikupe nini, yani niambie. Akasema mimi nashukuru, lakini naomba, tunakuomba sasa hivi mimi nishaanza kuwa kidogo na watu niko nao, kwa hiyo watanisumbua. Nitashindwa kufanya kazi zako kwa wakati kwa ajili ya kufanya kazi za wao nje. Sifike ofisini labda siku tatu, utanilaumu, umeelewa?
Utanilaumu.
Kwa hiyo naomba basi mimi nipe nafasi nikafanye kazi, kama nikishindwa mimi nitarudi. Mama akasema mwanangu, mimi nakubariki pia, kafanye kazi.
Akakuachia.
Akaniachia. Kwenye harakati zangu za kutafuta yani wateja huko nje, kuna siku nikapewa kipindi kile ambacho kile cha Makonda alikataza mifuko ya Lambo.
Ah. Ya Lambo ile.
Yes, kuna mtu akanipa tenda mifuko 500.
500.
Yaani nanunua kanga zinanunua zile kanga, alafu napewa tenda za kushona mifuko 500. Kila baada ya mwezi nipeleke mifuko 500. Ofisi moja iko pale karibu na DSTV pale Kinondoni station pale.
Okay.
Yes, mifuko 500 kila siku nipeleke, I mean kila mwezi nipeleke mifuko 500. Kwa sasa nikaa nafikiria hapa nipo kwa Maznat. Huko inabidi nitengeneze mifuko. Kwa hiyo sasa nifanyaje? Kabisa nitafute mtu fundi awe ananisaidia anashona mifuko ile pembeni bila ofisi kujua bila nini. Sasa kumbe wakati nafanya, sasa kumbe nilivyomtafuta fundi sasa, nilivyomtafuta fundi wa pembeni kwenye hiyo ofisi yake kunisaidia nishone ile mifuko ilitoka wakati. Kumbe pale ndo nikaenda kufanya kazi pale pale, ndo mimi pale, yani si niseme kwamba labda ndo ikawa kama ndo ofisini kwangu.
Ah, yaani ukawa muda mwingi unaspendi pale.
Na spendi pale. Na yule kila mfuko mmoja nampa shilingi 300 sio 200. Mingi mingi sana nataka mifuko. Kwa sasa nikanampa pale 300, 200 bana shona mifuko yangu hiyo. Kwa sasa nikawa nagawa. Fundi nampelekea fundi huyu, nampelekea fundi yule, na yani hivyo. Kwa sasa nasambaa na supply huku nafanya kazi za watu pia pembeni, na shona nguo za vitenge, sio vitambaa.
Unasambaza.
Kwa sasa bwana Nelly bwana, Nelly bwana. Sasa sister akasemaje Nelly, sasa hivi ushakuwa na kazi nyingi, kwa nini usikate hapa hapa tufanye kazi hapa ofisini kwangu? Sababu na mashine yenyewe unahangaika tu hivyo, kaa hapo fanye kazi. Ndio pale Mwenge, maeneo ya Jemlex Hotel pale. Anaitwa Dada Angel, appreciate you. Kwa hiyo pale Mwenge kana nafanya kazi. Lakini pale Mwenge ofisi ilikopo ni kama frame. Ile frame ni ndogo sana.
Ah, yaani same tu ndugu.
Yaani frame kwenye frame chumba kimoja tu. Hii hapa ni pakubwa sana, ni sehemu ndogo tu frame. Sasa nikaanza, sasa kuna siku nikashona nguo ya mteja nikaenda kumvesha pale kwa Diva Glam Mikocheni. Niliposhona ile nguo kuna mtu akaniambia, brother wewe unashona vizuri, una account ya Instagram? Sasa mimi sina account ya Instagram.
Sina.
Sina. Sasa unaishije brother una account ya Instagram?
Watu wanakupataje?
Pataje mse kwenye kazi zako? Nikasema sawa, tunafanyaje hapo nisaidie? Akasema bina kuna mwanangu yupo. Alikuwa ni photographer. Sasa mimi kuna mwanangu yupo anauza hizi account, wacha nikuunganishe naye. Wana brother vitu vinafunguka eh. Na mwanangu wacha nikuunganishe naye, alafu atakupa account tu yuko jamaa kwa fresh na noma. Poa, jamaa akanipa namba yake ya simu, nikampigia mshikaji nikaongea naye. Akaniuzia account kwa shilingi 30,000.
Ilikuwa na followers wangapi hapo?
Iko na kama 16,000 sio wale.
Kaanza nao.
Nikaanza nao.
Sasa.
Okay, tupia pale kazi zangu naweka nafanya kazi zangu. Lakini japokuwa account iko kwa ikopo yeye, unajua account za kununua sometimes zinakuwa zikimbii
Unakuta sasa labda mtu alikuwa anaposti habari nini, unahamisha kwenye unaona kama nimepigwa au unachokifanya hakionekani.
vitu vyake vingine, afu na posti nguo anakuona jamaa sasa huyo. Kwa sababu unaposti nguo kitu kizuri, likes hakuna. Unaelewa mazingira.
Naelewa sana.
Account kubwa lakini mazingira ya like ndogo.
Vitu haviendi.
Vitu haviendi. Sometimes mara inapotea narudi, basi changamoto tu. Kwa hiyo nafikiri nikafanya kazi nyingi sana kwa ukubwa. Kwa ukubwa, kazi nzuri. Kwa hiyo nikaanza kuongeza mashine moja, nikaweka pale mashine yangu butterfly, nikaweka pale kazi kanafanyika, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumeendaenda. Kwa hiyo nafikiri mpaka kufika hapa sasa hivi nilipo, nafikiri ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu brother. Yeah.
Story yako inafundisha sana. Yaani tukiangalia ni tunaona kuna milima, kuna mabonde, kuna la kujifunza pia. Kuna wakati unatoka kwa bosi wako wa kwanza, kwa maana mtu ambaye alikufikisha hapa, ilikuwaje maisha yako ya mtaani huko? Unatoka kwa bosi afu bado hujapata ule uhakika kwamba da nafikia pale, lakini tu na michongo yako ya pembeni. Ilikuwaje ule ugumu ule? Nataka ile unatoka kwa bosi afu una uhakika unapoenda, ile nguvu ile ulitoa wapi sasa?
Brother, sisi tuko tunakaa Mimi nilikuwa kwanza kabisa ilipofika kuna muda alifika nilikuwa nakaa naye mwenyewe kabisa Ken, nilikuwa nakaa naye kwake. Wakati huo alipanga chumba kimoja tu. Kama brother bro nisaidie, mimi ndugu yako. Sina pa kwenda wala sina cha nini. Kwa hiyo naomba unisaidie kama unifundisha kazi basi naomba pia nikae kwako. Sina pa kwenda mimi. Brother Ken, unajua sisi tuna roho nzuri sana. Sisi watu wa kule kidogo kidogo tumejaliwa kuwa na huruma. Anambia bro wangu ina shida, fresh. Takaa pale kwangu, utafanya kazi pale kwangu. Kwa hiyo nafikiri ina shida kaa.
Inapo hatutoi kodi wala cha maji wala nini.
Kwa mimi si yani kwamba hata malipo yenyewe kwa malipo yani nalipa kwa wasiwasi.
Kaka mdogo wangu.
Sio mazingira mtu anakaa kwake kwa wasiwasi, yani kama sasa atakula. Kuna jamaa fulani anafanya kazi hapa, yuko fundi wangu ni mwajiri mwenyewe. Mimi wakati nafanya kazi kwa Ken brother, huwezi amini. Hata shilingi 500 ya 500 ya kununua maji nashindwa. Kulikuwa na choo kwa nje. Nilikuwa natoka pale na, kama nikila pale chakula naenda kunywa maji ya chooni kule. Naingia kule akinga ni bwana kunywa maji ya chooni. Kwa sababu kazi nafanya, unajua bwana mtu nakaa kwake, au utamlipa nini yeye?
Lakini kazi unaoipiga ni kubwa kweli.
Yeah, niseme labda niseme vitu kama hivyo vinavyotokea. Unajua mtu nakaa kwake. Kwa hiyo mimi pia nimejifunza hata hapo kuna watu ambao naishi nao hapa kwangu hapo kuna watu ambao naishi nao lakini naishi nao vizuri kwa sababu siwezi kunyanyasa sababu nakaa kwangu tunanyanyasa kwa sababu vitu vya hamna. Kwa hiyo jamaa kwa nakaa pale kwake, sometimes nakuwa sina hela na nini na njaa inaniuma, sasa nafanyaje? Boss kumwambia naye sometimes anasema mimi sasa sina hela, yani vitu kama hivyo sasa unabidi ukae tu kimya.
Alafu huko simu zinaita nyingi sana.
Ah no, sasa hiyo kwa before sijaenda kwa Maznat.
Hapo bado sasa.
Bado ndo maana hata nikaingia tamaa, hata alivyo approach Maznat nikaenda kwake kwa sababu ya gharama ambayo ya huku napokaa sasa naona kama yani sipati sawa sikipati, lakini kazi lakini ndio hivyo, kwa hiyo kama tuko movement vitu kama hivyo.
Faida kile ambacho unakifanya sikipati. Umepambana, umefanikiwa, tayari una jina, watu una wateja wako ambao unafahamiana nao mtaani. Vipi ilikuwaje mpaka ukafungua ofisi yako? Hiyo hatua ya kwanza kufungua duka ilikuwaje kwa maana ofisi yako?
Yeah, ni changamoto kwa wateja wangu. Unajua mtu anapofanya na kazi na watu wengi, wengi wanakupa comment bwana, bwana unakofanya kazi bwana pale padogo. Wakati nakwambia nilivyokuwa mwanzo niko pale Mwenge. Ehe, pale Mwenge palikuwa nafasi ni frame moja tu. Sasa frame moja, mashine ziko nne. Sema fitting hapo hapo. Sio kati ya nguo hapo hapo, sio kufanya nini pale pale, kwa nafasi ndogo. Comment za watu ambao wanafanya kazi walikuwa wanakuja pale ofisini sababu unajua sisi kazi zetu hizi bwana, mtu kweli anataka kitu kizuri. Je, eneo ambalo anataka kufanya kitu kizuri, je, kipo sawa? Mtu hawezi kuachia milioni 2 3 afu unakaa kwenye frame moja. Nasema jamaa nama kesho huyo. Unaona, kwa hawezi kuamini. Kwa hiyo comments zikawa nyingi, basi kabisa hapa ni make ni hifadhi pesa zangu nitafute frame ambayo ni kubwa. Kwa nashukuru nimetafuta eneo kubwa, nimechukua nyumba nzima. Hapa kuna partition za sema mafundi, sema fitting, kuna sehemu ya store, yeah. Kama hivyo.
Hongera sana.
Nashukuru sana bro.
Tayari sasa hivi tukimtaja Nelly tunazungumzia stylish mkubwa hapa Tanzania. Kwa maana mpaka kufikia stage unafanya kazi na watu kama Nandy na wasanii wengine, it means that umefika sehemu ambayo ulikuwa unahitaji. Ilikuwaje mpaka ukafanya kazi na Nandy? Nataka tupate ile connection yake.
Okay. Andi kuna nguo yangu niishonaga. Kwa hiyo nafikiri aliiona na akaipenda sana ile nguo. Akani text DM kwamba anahitaji ile nguo. Yeah, kwa hiyo tumeanzia hapo.
Ni kiasi gani ambacho masta tunafahamu bwana, ukimpata Nandy ni mtu ambaye anatoa pesa kubwa ama ni mtu ambaye kwa vile ni star bwana, ngoja tu nimfanyie alafu ndio hivyo, ndio promotion zenyewe hizo tunamalizana hivyo. Inakuwaje?
Yaani kwamba sorry sijakuelewa vizuri.
Malipo yako vipi unapofanya kazi na Nandy, hasa Nandy inakuwaje?
Malipo kwenye kunilipa endapo nishafanya kazi yake. Analipa vizuri, hana tabu. Kikubwa tu kitu chake tukiwa kizuri. Hana tabu kabisa.
Sasa kuna kitu ambacho nataka tutamani.
Yaani uko very perfect.
Unajua Nandy sasa hivi ni mjamzito eh? Kwa hiyo na inawezekana ufanye kazi na yeye unakuwa ni mgumu kidogo kutokana kwamba ni mjamzito. Na mpaka unafika stage unampatia Nandy, ni vitu gani hasa unaviangalia kutoka kwa Nandy pale alivyo na mwili wake?
Yaani mini designing. Niseme tu kweli, kipindi ambacho ipo kwenye ujauzito sijafanya naye sana kazi. Basi kwa sababu labda si niseme hana content nyingi. Labda niseme labda sababu labda atoki yani alisoma mtu hivyo sasa hivi kwa sababu labda uchovu wa ujauzito. Naweza kusema nifanyia kazi kama mbili si tatu toka leo mjamzito. Kuna moja iko ya place lakini hakuivaa kwa sababu ya ili hivyo hivyo kama unaona place ilifanya juzi ya kufungua Nandy Festival ya Songea, ile nguo aliyovaa ile hakupaswa kuvaa ile nguo. Yes. Hasa nafikiri kwa sababu ya hali yake jinsi ilivyo, kuna nguo tutengenezee, basi atafanyaje? Akivaa tu suti natoka. Hana mambo mengi. Kwa hiyo Hivyo.
Turudi kwenye dressing wakati wa harusi yake. Ma comments zimekuwa ni nyingi sana. Kuna watu wanasema kwamba alipatia, kuna baadhi ya wengine wanasema kwamba hakupatia, hasa kwenye vazi lake la usiku. Tuanze na hili vazi la mchana ambalo aliingia nao kanisani. Kuna watu walidai kwamba Nandy alionekana kama ni mtu ambaye hayuko sawa hivi. Tuliona mpaka kuna baadhi ya video clips zilitambaa zikaonekana kama anampandisha mtu anamshusha, ilionekana ni kama mtu ambaye kagafrika hivi. Ilikuwaje? Ni vazi alikuwa amevaa ama ni nini hasa?
Kwanza niseme toka naenda kumvalisha nguo naenda kuwa sawa. Kwa sababu alichelewa. Kwanza alichelewa kanisani. Yaani mpaka nafika pale Billnass alikuwa ashamaliza kuvaa tayari nenga. Alikuwa ashamaliza kuvaa tayari. Kwa alikuwa anatoka kuelekea kanisani. Nandy ndio alikuwa anamalizia kufanya siku bana nywele, sio kumalizia su makeup, I don't know. Asadi muda mpaka nafika dada yake Salma kuja kumpa taarifa kwamba na alitakiwa uwahi kanisani mapema, ndio muda ambao ndo anavaa robe kwa ajili ya kupiga picha. Kwa hiyo hata picha za robe hakupata nzuri kwa sababu ya haraka haraka. Kwa hiyo since ya ule muda alivyoambiwa tu bwana anatakiwa uende sasa kanisani, kwa hiyo kama anamshautisha kwamba aache picha aende kanisani akavae nguo ya harusi aende kanisani. So yani yeye labda uishi yake aitaka labda apige picha za robe kali akati tayari yuko nje ya muda. Yes, kwa hiyo sasa kwanza ile moment nahisi ndio ikaanzia pale. Hata mimi namvesha kwa mfano ningeongea, lakini anajaribu kutafuta furaha, lakini mimi nishamuona kabisa na mimi namjua. Nishaka naye namjua. Kwa hiyo mtu ambaye yani huaga kitu akisana moyoni mwake, akiongea tu anamaliza hivyo hivyo.
Pale kanisani ilikuwaje ile kumpandisha mtu kumshusha, ilikuwaje pale?
Ile kuna mtu na mtu rafiki upande wake alikanyaga kama sio nguo basi ni veil. Kwa sababu veil yake haikukaa sawa pale kichwani. Unajua ile nguo ni kubwa sana. Kwa hiyo sometimes inaweza kaa imeenda huku basi veil kichwani inakuwa inafuata movement ya gauni. Kwa sasa alivyohisi labda imekaa veil pembeni. Mtu alivyokanyaga ile nguo, kwa hiyo alijua kabisa mwisho wa siku veil yangu juu huku ameichomoa. Kwa hiyo alivyogeuka kwa nyuma akamuona kama ndio huyu huyu. Akamkata lile jicho ambalo nimeliona pale.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Bana, nataka tumalizie na hili hapa. Watu wengi sana wanajiuliza. Tanzania kuna mastylish wengi sana ambao wanafanya vizuri sana. Kuna Martin Kadinda, kuna Noeli ambaye wote hao ni mastylish. Ni yupi ambaye katika hao unamuona jamaa yule yuko vizuri sana?
Noeli yuko vizuri lakini hawezi kumfikia Martin. Martin ni the icon muda wote. Yaani mtu ambaye ni ashuki apandi, yuko pale pale. Kwana yes, yeah, nakosa.
Noeli ni wapi ambapo anafeli hasa unamuona da Noeli anakuja lakini ikifika kwenye sehemu fulani pale anakuwa kidogo ana drop.
Noeli huwaga adili na watu ma wedding. Yaani kwenye swala la creativity ya kuhusu ma wedding huwaga adili. Lakini Martin ana yeye kwa multipurpose. Ukimletea stylish ya models anamvalisha, ukimletea mtu wa wedding anamvalisha, mtu wa suit yani kote kote anacheza. Lakini Noeli kwenye wedding labda mpaka labda yeye amtafute, yani mfano kama sasa yeye amepewa deal la kwenye wedding, mpaka nitafute mimi stylish, I mean yani niseme labda designer. Tunakaa chini tunajenga.
Yule mvalishe hivi.
Yule bwana sasa, yule bwana nguo ya Kajala, wewe sina wewe designer, tunashona nguo, mimi nakupa mchoro. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa nafikiri yani yeye kuna masuala ya wedding sio sana, lakini kwenye stylish kuna si model videos, model si nguo za ni dancers za kwenye nani show sana, ndio huko kwa vizuri.
Ni kipi hasa ambacho sasa ukipewa nafasi umvalishe Harmonize, wapi anafeli na wapi utambadilisha kwa sasa hivi?
Okay. Kwa sasa hivi Harmonize vile alivyo, nafikiri swala kubwa labda kwenye body shape yake, nikisema labda mwili ambao yeye sasa hivi anakupa nao. Naweza kusema kwenye mwili, unajua mwili ndio kila kitu. Mwili ndio appearance ya mtu. Naweza hata mimi leo kanikutana Yesu nipo hivi, lakini baadaye nikaja kupiga gym, nikaja kujaa, alafu nikawa sio hivi nilivyo sasa hivi. Kwa nafikiri kwanza nitamwangalia jinsi alivyo. Takiwa apate kitu gani ambacho niweze kikivaa kitakaa vizuri. Unaona? Mfano kama sasa Harmonize, yani si sawa kuvaa nguo za kumbana. Kwa sababu jinsi alivyo sasa hivi ni mnene, si niseme unene wa gym. Kwa hiyo hawezi asivae nguo za kubana. Avae loose. Tunasemaga casual. Akivaa casual inamkaa vizuri kwa sababu kwanza nguo itakuwa imekaa kwenye mwili vizuri, afu atakuwa yupo comfortable. Akivaa nguo ya za kubana atakuwa yupo comfortable kwa sababu ya kubana kwa nguo.
Movement zake atakuwa haipo comfortable. Mimi ningemshauri avae nguo za casual.
Kuna wasanii hawa wawili wanatajwa kwenye mavazi kidogo wanakuwa hawako vizuri sana, lakini nataka unipe jibu la ndio au hapana, au yupi ambaye unamwona yuko vizuri kati ya Rayvanny na Harmonize, nani anavaa vizuri?
Hiyo swali gumu sana. Kuvaa vizuri, okay fine.
Stylish unawaona.
Labda nianze kitu kimoja. Rayvanny ana nguo nyingi afu nzuri sana, lakini hajui kuzipangilia. Hajui kupangilia nguo. Yaani nguo anazo nzuri afu ni very very expensive, lakini hajui kupangilia nguo. Yeah.
Jux na Diamond, anajua kuvaa vizuri.
Jokes. Yeah.
Diamond anafeli wapi?
Diamond na film mambo mengi. Yeah.
Alikiba na Diamond?
Kwa sababu Alikiba sio mtu mambo mengi. Kwa hiyo naweza nikasema mimi sio mtu mambo mengi pia. Naweza kusema navaa vizuri Alikiba kwa sababu Diamond yani vitu vingi, yani mambo mengi yani. Maana anaweza kavaa hapa kipensi akijua kapiga mavini, mashati, yani vitu kama hivyo.
Wema na Irene Uwoya?
Uoya.
Uwoya. Okay, mimi na fresh na nafurahi sana. Kitu chochote ambacho ulikuwa unatamani uzungumze na watu wako ambao wanakutazama sasa hivi, watamani wafanye kazi na wewe, wanaweza kupata vipi hasa?
Instagram page yangu natumia kwa jina la Nelly Swamte. Nelly Swamte. Nelly Swamte, spelling zake ni N E L L alafu S O M T E E. Nelly Swamte ni Instagram yangu. Ukiingia pale ni search tu Nelly Swamte utaniona. Alafu kwenye bio yangu pale kuna namba yangu ya simu nimeweka pale. Ukiklik tu pale utanipata.
Brother, mimi nashukuru sana kupata time yako.
Asante sana boss.
Okay, bana, nilikuwapo na Nelly Swamte, tumepiga story nyingi sana na I wish bana, najua kuna kitu fulani umekipata kwenye masuala ya kuvaa bana, huhitaji tu uvae hivyo. Of course mimi ambacho nimekiingiza bwana ni kwenye kuvaa bwana, inabidi uvae simple bwana, kama brother alivyovaa. Yaani ukimuona tu unajua huyu ni stylish. Kwa hiyo next time bwana, na mimi bwana mtandaoni nimevaa hivi. Jina langu nimetoka V Galaxy 96 Mr Scratch Inform. Of course bwana, Bianze kama alikuwepo Kasamalu.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.